Badili tabia, sepesha rushwa. Naitwa Kubega Dominiko, ni katibu mtendaji wa Anti-Corruption Voices Foundation Tanzania, ACVF. Anti-Corruption Voices Foundation ni asasi ya kiraia iliyosajiliwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge ya Asasi za Kiraia, yani AZAKI, namba 24 ya mwaka 2002 na kupewa namba ya usajili NGO mkwaju R mkwaju 1205 kwa mujibu wa kifungu namba 11 cha kwanza na kifungu namba 17 kifungu kidogo cha kwanza, na kupewa kibali TAMISEMI kuendesha mradi wa Sepesha Rushwa nchini Tanzania kwa mikoa mitatu ya kimkakati, mkoa wa Dar es Salaam, Dodoma na Arusha. Baada ya usajili huo, taasisi hii ilianza shughuli zake mnamo mwaka 2020 ikiwa na wanachama watano tu nchini Tanzania, lakini sasa inao wanachama wapatao 1081. Kwa maana hiyo basi, katika kuendesha shughuli zetu tumekuwa na miradi miwili. Mradi wa kwanza ni mradi wa kampeni ya Badili Tabia Sepesha Rushwa na mradi wa pili ni Sepesha Rushwa Marathon. Mnamo Mei Mosi mwaka 2022, kampeni hii ilizinduliwa pale KBC Hotel jijini Dar es Salaam Bamaga na kuanza shughuli zake. Baadaye tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka 2022, uzinduzi ulifanyika hapa jijini Dodoma kukiwa na mgeni rasmi mkuu wa mkoa wa kipindi hicho Anthony Mtaka, na kumaliza uzinduzi tarehe 30 Aprili mwaka 2023 jijini Arusha, ambako mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa wilaya Mheshimiwa Felician Mtaengerwa. Kwa maana hiyo, taasisi hii imekuwa na safari ndefu na kuendelea kufanya shughuli zake nchini. Kwa mradi wa kwanza wa Badili Tabia Sepesha Rushwa unafanyika katika namna nyingi ikiwemo mijadala, midaharo ya hadharani, makongamano, matamasha, machapisho na uelimishaji. Lakini katika mradi wa pili wa Sepesha Rushwa Marathon unafanyika kupitia shughuli tatu. Ya kwanza ni Sepesha Rushwa Marathon yenyewe ambayo inafanyika kila mwaka Desemba jijini Dodoma. Lakini shughuli ya pili ni Sepesha Rushwa Jogging Club ambayo waunganisha Watanzania wenye mapambano ya rushwa kushiriki katika harakati hizi wakiwa na nguvu ya kuweza kushiriki kupitia michezo, hasa mchezo wa riadha. Lakini shughuli ya tatu katika Sepesha Rushwa Marathon ni Sepesha Rushwa Football Club ambayo inaundwa na vijana wengi mabalozi wa Kitanzania wakishiriki mapambano haya kwa mikoa yote mitatu. Kwa shughuli hii tunajivunia kuwa kampeni yetu ni pendwa kwa kauli moja inayotembea nchini yenye hashtag kubwa ya Sepesha Rushwa ambayo imetawala maeneo yote ya mikoa hiyo mitatu ikiwa na matokeo mazuri na kufikia wananchi wengi kwa uelimishaji. Na kwa namna ya pekee kabisa tunajivunia uzinduzi wa kihistoria uliofanyika jijini Arusha ambako washiriki takribani 405 walishiriki maandamano ya amani na mjadala uliofanyika katika ukumbi wa Golden Rose Hotel ukihudhuriwa na mwakilishi wa mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU nchini Tanzania Bwana John Kabare ambaye ni mkurugenzi wa huduma za uchapishaji na maktaba TAKUKURU. Aidha, ofisi nzima ya TAKUKURU mkoa wa Arusha pamoja na wananchi wote wapenda mapambano ya uzalendo wakiongozwa na wanafunzi kutoka vyuo mbalimbali jiji la Arusha. Tunashukuru sana kwa mwitikio wao na tunazidi kufanya jukumu hili la kitaifa kuunganisha nguvu kwa pamoja.
Kwa jina naitwa Haruna Kitenge, ni mhasibu wa Anti-Corruption Voices Foundation Tanzania. Kupitia miradi yetu mikubwa miwili ambayo tunayo ya Badili Tabia Sepesha Rushwa na mradi wa pili Sepesha Rushwa Marathon. Sasa nataka nieleze vyanzo vya mapato ambavyo tunavitumia wakati tunatekeleza miradi yetu hiyo miwili. Tukianza na mradi wa Badili Tabia Sepesha, chanzo kikubwa cha mapato ni ada kutoka kwa wanachama. Tuna mfumo wa kuchangisha ada ambao unatuwezesha kukusanya kiasi kinachoweza kutekeleza kampeni hii yetu ya Badili Tabia Sepesha Rushwa. Lakini pia michango kutoka kwa wanachama. Michango hii ni ya kujitolea. Tunao wanachama ambao tunapokuwa tunatekeleza mradi huu aidha kwa kuandaa semina au warsha, kongamano, wanajichangisha wenyewe kwa kiasi chao ambacho kipo mfukoni na tunaweza kutekeleza mradi huo ambavyo tumekusudia. Lakini pia chanzo kingine ni kujitoa kwa wadau ambao wanasapoti mapambano dhidi ya rushwa hapa Tanzania, ambapo kuna wadau TAKUKURU pamoja na taasisi zingine zisizo za kiserikali ambazo zinatusaidia kutupa kiasi cha fedha ambacho kinatusaidia sisi kutekeleza kampeni hiyo. Lakini pia kingine ni kutoka kwa wadhamini. Tunajaribu kuandaa machapisho tofauti tofauti ambayo yanaweza kuwavutia wadhamini kwa ajili ya kutusaidia kiasi cha fedha Ambacho kitaweza kutuwezesha kwenye kutekeleza mradi wetu wa Badili Tabia Sepesha Rushwa. Lakini pia tukija kwenye mradi wetu wa pili ambao ni Sepesha Rushwa Marathon, vyanzo ambavyo tunatumia kuendeshea mradi wetu wa Sepesha Rushwa Marathon, chanzo cha kwanza kabisa ni gharama kutoka kwa wale washiriki. Kuna kiasi cha fedha ambacho huwaga tunakichangisha ambacho tumekienga kwa makundi makundi kutokana na umri wa watoto pamoja na watu wazima. Vile viwango ambavyo wanavitoa vya fedha ndivyo ambavyo vinatusaidia sisi kusaidia kwenye gharama zingine ambazo zinatuwezesha kutekeleza marathoni hiyo. Lakini pia chanzo kingine ni kutoka kwa wadau.